Msingi unataka kujenga nini? Nani? Nenda afungue.
Nani?
Wewe.
Siendi.
Na?
Anagongaje mlango huyu?
Ngoja kwanza. Tulia, tunakuja.
Nini? Nani?
Sijui. Kaka nafunga. Njoo. Njoo.
Anasemaje?
Kuna kitu. Wao wenyewe wamekuja.
Wanasemaje?
Wao sijui ndo kingi wao.
Fungua usitongee naye au?
Snob dog dog. Unafanya nini tena jamani?
Nimekwambia wanataka tuame.
Sasa tuwame jamani, ndo wanatufanyia hivi, maana kama vipi tuongee nao. Tuongee nao, tuombe msamaha tu.
Eh.
Watupe muda kidogo, kama vile tuandikie hata notice ambayo inaweza tukakaa hata miezi 3 kwa tunajivuta vuta.
Si wenyewe Kweli.
Notice ni muhimu. Wanatugia notice tunaipeleka serikalini, serikali za mtaa.
Si wenyewe binadamu. Tukiongea nao sisi bwana, tunaombeni basi tuendelee kuishi hapa, tukae hapa hapa. Tunaomba hata tupige magoti watatuelewa. Eh. Tuongee nao tu bwana. Sisi si jasiri.
Jasiri maili.
Eh. Hii kiboko hii. Silali tena mchana. Mzee wangu, siku hiyo tulikuta vizuri kabisa vijana wako na kuhusiana na matatizo ambayo sisi tunakutana nayo. Lakini ghafla tu ukaondoka ukatuacha solemba. Hatujaelewa maana yako kubwa ni ipi. Na mhusika mkubwa ambaye ametupeleka kwenye ile nyumba ni wewe. Lakini ukaondoka ghafla tu. Na unatusaidia vipi kuhusiana na haya matatizo?
Lakini mie pale tayari jamani niliwaambia toka awali ile nyumba ile kidogo ina mauzauza, niliwapa taarifa eh?
Kweli ulituambia hayo mauzauza yapo kidogo tu, lakini sasa hivi yamekuwa ni makubwa zaidi. Na wewe ndio ulituaminisha kwenye ile nyumba tuendelee kuishi, hakuna matatizo makubwa, lakini sasa hivi yamezidi kukithiri.
Aha.
Hebu angalia angalia hapo unatusaidia vipi vijana wako? Tunateseka mzee wangu.
Sasa bwana, ngoja labda nikwambie kitu kimoja nipate kukuhabarisha. Ujue lazima tuwekane chini tuambiane sasa vitu vya kweli. Maana baadaye msije kuendelea mimi mkanipa lawama, kasema bwana haukutuambia bwana. Ukutuweka bayana. Mimi ngoja niwaambie kuhusu ile nyumba. Wajua ile nyumba bwana ilikuwa na mgogoro. Wenyewe wasema mgogoro mkubwa kweli.
Yaani baina ya yule ambaye zamani pale kulikuwa ile nyumba yamilikiwa na mtu na yule ambaye aliwapangisha nyinyi. Sasa sijui wao wenyewe waligombana kwa ajili gani, sijui mambo ya tamaa. Si unajua wenyewe wasema bwana, tamaa mbele mauti.
Wanasema tamaa mbele mauti nyuma. Na mara nyingi inapotokea migogoro ya mambo ya mirathi haya waga inaleta shida sana.
Ehe, sasa pale sasa sijui kama ni hivyo ulisi ala, sema mgogoro wale wezekana wakawa wamezulumiana, sababu ilikuwa kama vita, yani vita ile yenyewe ile, pande hii na pande hii. Sasa watoto wa yule mzee yule ambaye amewapangisha nyinyi yule, unielewe hapa kwa makini.
Ndiyo.
Sasa watoto wa yule mzee yule ambaye amewapangisha nyinyi yule, unielewe,
Niko makini na wewe nakusikiliza vizuri mzee wangu.
unielewe vizuri, sije ukachanganya mada.
Nakuelewa sana.
Watoto wa yule mzee bwana wakafanikiwa kwenda katika ile nyumba.
Ndiyo, ndiyo.
Wale vijanae walitoka wakaenda kwenye ile nyumba wakati ya sumu.
Ah?
Hey, basi waambiwa bwana, mule ndani watu walianza kudondoka kaa kuku, yaani wale kuku wenye mdondo wale. Waambiwa mara wamkuta mtu chooni kule tii chali, ukikuja huku jikoni we mwingine adondoka chali, yaani mwingine labda wamkuta kitandani pale alala, ndo alala moja kwa moja totolo, yeye aamshwa bwana, mzee Bandu alala, amka kimya, mzee Bandu alala kimya. Basi familia nzima yesha balaa. Kwa hiyo sasa yawezekana mule ndani ile mizimu yazunguka, nafsi ile yataka haki yake, si wajua?
Sasa hizi haki zinapatikana vipi? Kwa sababu matatizo yanayotokea sisi hatujahusika na masuala ya kuua. Lakini yameendelea kuwa makubwa, utadhani sisi ndio tumehusika na hivyo vifo.
Nyie fanyeni muishi tu, kweni na uvumilivu, nyumba nzuri ile afu kodi ndogo. Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu, ujue wale waishi mule ndani wenyewe wasema nafsi zile, sisi tunavyoamini kama binadamu afika muda mtu mwingine azulumu uhai wa mtu, yule mtu atakopo juu hayupo, chini hayupo. Kwa hiyo atangatanga tu hapa katikati mpaka siku yake ipate kufika. Wale wapo mule mule ndani, siku yao bado wanatafuta haki kama nilivyokuambia mwanzo. Basi nyie vumilieni mpaka siku ikitokea wale si watakufa kweli halali, basi mtaishi raha mustarehe.
Sasa mzee wangu, tutasubiri mpaka lini mpaka wafe? Wakati matatizo ndio yanazidi kuwa makubwa. Watu wameshakufa tena watakufa kufa vipi wale? Si mazingara mzee wangu. Hem, tusaidie, sisi tunakutegemea wewe, wewe ndio tegemezi letu.
Hilo ndoa kabisa. Wewe huwezi kunitegemea mimi, kila mtu na maisha yake. Sasa mie nikupeleke pale ndio useme unanitegemea? Yaani haya maisha mjini hapa yalivyokuwa magumu, mie hata familia sina, hoje kunitegemea. Mje hapa mwanze kuomba, oh bwana tutaka unga, matatizo yenu ndo mletee mimi.
Mzee wangu, sio kwa maana hiyo unaoizungumza wewe. Sawa, maana yetu ni kwamba utusaidie kwenye haya mazingira ambayo yanatokea. Acha kupotosha umma mzee wangu.
Aha, kimsaada wa hivyo mambo hayo ya kawaida sawa, lakini sio kuambia na habari za kutegemeana mjini hapa wewe. Ala, kila mtu na maisha yake mjini hapa.
Ah.
Mimi waona sina familia, wewe uje kunitegemea?
Sawa, basi ongea naye vizuri. Sisi ile nyumba tunaipenda sana.
Manta shaka, mimi hiyo ujumbe wako nitafikisha, wewe nenda. Sasa.
Asubuhi kumekucha mama, mama njaa inaniuma. Wakati wa uhai wa baba yako maisha yalikuwa ni mazuri sana eh. Zidisha masomo na mafanikio utayaona. Sana maana Masudi kaondoka hajafanya kitu chochote. Jiko lipo kimya, wenyewe wanakuambia jikoni kalala paka. Hajachemsha chai. Hajafanya kitu chochote. Sasa mimi nitaishije hivi? Sawa, ndio nimekutuma sehemu muhimu. Lakini mimi nikufanyia kila kitu, mimi mama yako mzazi. Umeamka asubuhi, umefanya usafi fresh fresh. Andaa na mazingira ya msosi. Ndio nini sasa hivi? Basi ungenunua hata miogo ungeweka hapa, napiga na maji yangu baridi barafu. Ah. Unaondoka angalau unaacha kitu chochote. Lakini sasa Masudi? Masudi?
Masudi hayupo, alivyoviweka hivi vitu nani? Sikuingizana mkenge huku. Tego nimelishtukia ile. Wakulungwa? Ah, hii naijua wazee. Haiwezekani. Hii hapa angekopa mtu mwingine lofa lofa hapa kashavaa kafakamia. Anabonjoa vizuri, mwisho wa siku hapa ndo matatizo. Hivi mimi mwenyewe silagi hivi, najuisi juu umenekea hapo ndo nilipokosea. Kabisa nawaambia mimi. Ah, chai imenikia na mkate. Tangu lini mimi kana mkate? Imenikosa hii. Hapa mpati mtu. Sijaweka kitu, navikuta na wajua nyinyi.
Bahati yako, ungekula tu ungeona.
Da, ndugu yangu pole bwana. Maana ilijua naona lawaka hili. Sasa nimekuwa kama nimekusumbua hivi toka kule mpaka hapa. Pole sana.
Oh, wabinastainu alhamdulillah. Nikasema nije tu kusikize shekhe wangu. Natembea wangu wangu, nasema nikuwahi mungwana, nije nikusikilize, manake jua ni kali kweli kweli. Nikasema nikisema nisubiri jioni, mtihani. Manake kuna mashekhe nao wananihitaji kule msikitini, ingekuwa shida kidogo. Huyu muungwana ameniita, basi lazima kuna jambo.
Ah, jambo lipo.
Naam. Naam.
Pamoja sio la kustua sana wala sio usema lile kubwa, ila lipo.
Naam. Naam.
Na lenyewe pia lina mashtiti.
Ehe.
Jambo hili bwana, si wajua wale vijana wako kule wale uliowapangisha kule kwenye nyumba hiyo ile. Wale uliowapangisha. Basi bwana, wale vijana unajua mambo ambayo hawakuta kama yule kijana mtoto wa Alhaji Mbonde yule.
Ndio.
Alhaji Mbonde bwana ataka safari hii kunduchi ila ogopa masharti yale ya kuvaa misuli, ataka suruali. Basi akaambiwa hakuna noma, zipu iwe nyuma. Ndio wale hawakuta hivyo.
No.
Bwana, wale waomba msaada kuhusu pale. Sasa sijui wewe waweza kuwasaidia vipi kuhusu ile nyumba.
Kwanza mimi niwaite mashujaa. Wale ni mashujaa, ni mashujaa kwa sababu ile nyumba kiukweli ukweli ina mtihani mzito.
Wallahi nakwambia. Mkubwa.
Yaani wao wametimiza miezi miwili. Pale mtu akae wiki pale ni vigumu. Mimi mwenyewe nimelala usiku mmoja tu pale nimeshindwa. Usiku huo mmoja make maana nimetekenywa maana luka huko. Naguswa guswa huku kikaa hivyo nachekacheka tu.
Wewe ulikuwa watekenywa wewe. Washikwa shikwa mwenyewe.
Natekenywa tu. Nashikwa shikwa.
Wasikia la.
Yaani akutekenyaye humuoni.
Kwa hiyo we jamani wewe watekenywa huku, washikwa huku.
Jamani raha, raha.
Watekenywa wasikia la.
Raha kweli.
Wafatazali wewe.
Ha.
Na mimi natamani huko wewe.
Ulala siku moja, uwaombe ulale siku moja tu pale. Sasa nikasema kama leo siku moja hivi wamenishikashika hivi, je, ikitokea siku akinitia kidole?
Ha.
Ni kidole cha machoni.
Watu wa dola macho wewe basi kweli waweza kukupefua hivyo.
Ewa. Ehe.
Sasa tufanyaje sasa kuhusu haya?
Sasa ile nyumba bwana, ile mambo mengine siwezi kukwambia yako nyuma ya pazia, lakini mimi nimehangaika na wahenga na wahenguzi kuhakikisha kwamba pale mpangaji akiingia anakuwa yusalama. Lakini sasa mashehe sita wote wamepiga dua, imeshindikana. Sasa mtihani kwa kweli, mtihani mzito. Yaani wale vijana pia kufikisha miezi miwili basi wamepambana pakubwa na yanawakuta makubwa pia. Maana pale ukaamka asubuhi au umekaa hivi kama mtu mbele yako, alafu sura yako wewe mwenyewe huyu hapa.
Hilo la kweli.
He.
Yaani mie bwana ndugu yangu nikwambie hilo, ukitaka kujua la kweli mimi si nilienda pale juzi kati hapa. Bwana nimeenda kwa sababu aliniita bwana njoo tusaidie. Mie nafika pale ndugu yangu nakaa naongea nao wale vijana kuja kutahamaki hivi na viona vijibwa viwili.
Ha.
Ha! Sema sasa kama hawa vijana wageuka vijibwa mie ngeuke nini? Mfupa.
Ha.
Mie nikaona hapa tena sio pa kukaa bwana, natoka nje nakutana na mtu. Yaani mie najiona mwenyewe hivi.
Ha.
Apita mie ansalimia, mie anipa salamu buheli, kaambia swalama.
Ha.
Swadida, swadakta.
Ha. Naam. Do.
Baada yeye kuingia ndani hiyo baluti nilotoka ndugu yangu. Taka kukaa.
Mguu kichogoni hiyo.
Ah, nyumba ya tisha ile.
Nyumba ya tisha ile wallahi.
Vijana wavumilivu wale.
Mie ninavyotaka kwa sasa, kwanza sharti la kwanza kwa wale vijana, kutokana na uvumilivu waliouonyesha pale, sasa hivi kodi sio ya miezi 6, wiki 2 sawa, wiki siku 5 sawa tu. Mimi sina tatizo, yaani niko kama guest TV, guest bubu zile.
Endelea.
Onyesha ukomavu. Mimi nimeshindwa kwenye nyumba. Haya, wao wameweza.
Sawa, hiyo mantashaka.
Naam.
Kodi kusema kweli waweza kuwapunguzia.
Naam.
Na wale vijana waonekana nyumba ile waipenda.
Ndio.
Waipenda sana. Wale kwao swala la kodi wala sio tatizo.
Ndio.
Wewe wawapa ofa wale.
Ndio.
Lakini ndugu yangu, hilo sio lenyewe ambalo wao wazungumzia. Wao wataka msaada nyumba ile iweze kuhangaika kuwaondolea kile ambacho chawasumbua.
Sasa swala la mwisho kabisa la pili. Wale kule chooni wakifungua mlango wa choo, basi wakisha umefunga, wakifunga wafanye ngwenju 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 na funguo, basi wasifungue tena, wanapata salama. Hata wakitokea ikitokea kwa bahati mbaya wanakuwa hawana nguvu zile tena.
Kwa hapo tatizo ni maliwato Yaani ule msala wanafunga ule, wanaloki kabisa.
Maliwato kule. Kichoo kiloki hivi ngwenju dada ngwenju dada ngwenju, basi nafungua watoe pia.
Basi hilo lesha.
Acha tu basi.
Hilo lesha ndugu yangu. Ila mimi katika kitu ambacho mpaka sasa hivi kusema kweli.
Ndio.
Hilo la kutekenya.
Ya mimi nashikwa shikwa huku mara.
Basi ala wewe. Labda natamani siku moja mimi nikalale.
Basi lala pazuri.
Wanishike shike na mimi.
Unaweza ukashikwa. Kuna wengine wanajambisha.
Wewe. Rudia tena kidogo ya mwisho. Abo, wallahi.
Hapafai
Wanipa uchungu kweli. Basi atosha bwana.
Alipofika mjini hakuna cha shushu.
Nenda kanunue udi.
Usinichanganye. Msinichanganye kabisa na maisha, nishavurugwa. Yaani nitakufanya kitu kibaya. Kwanza sikuogopi. Tena hivyo umekuja peke yako ndo. Haya mazegele ya humu mimi nishazoea. Umeelewa? Na kama hujui mwenzako mimi zamani bondia nimecheza. Kwa hiyo nikikupiga ngumi yangu moja wewe. Ah, duplicate. Kwa hiyo mmekuja wawili eh? Eh?
Wewe umetuma. Chukua hela hiyo.
Sichukui na siendi. Siniambie kitu chochote. Mimi nalipa kodi katika hii nyumba. Sasa kama mambo yenu sijui nani kafanya nini huko. Mimi niacheni na nyumba yangu. Niacheni kabisa, nishavurugwa. Nimechoka, maisha magumu, kila kitu kigumu. Wewe, shusha kono lako. Oh, ngoja nikuonyeshe action ili ukifika kwa baba yako kuna kitu kimoja kinaitwa konzi. Konzi si konzi mgwangwale. Yaani ili konzi nikikupiga unatoka kinundu kila ukikumbuka. Tulia.
ALADIN. Endelea na unachotaka kufanya.
Nilikuwa nachimba nani kishimo cha mdako hapa tucheze na shoga yangu.
Endelea unachotaka kukifanya.
Nataka na mtoto tu hapa tunajaribu kuburudika burudika. Ajugujuguju. Ambwinju mbwinju, ambwinju mbwinju, ajugujuguju. Aya, niambie sasa shoga yangu, mwanangu. Una watoto vibonge wewe?
Endelea unachotaka kufanya.
Naenda kununua udi. Udi wa bei gani? 2000. Najibu mwenyewe. Ngapi? 20. Haya. Sasa hivi tunarudi tunakuja tunawashauri tunafanya birthday eh? Kuna polisi hapo.
Fanya fanya basi mkuli ya chap chap.
Sasa chenji yako hapa. Asante sana. Karibu ndugu yangu.
Asante bwana, nataka hapa.
Unataka nini?
Ndugu yangu sasa hivi naona unapata wateja wazuri wazuri sana eh.
Ndugu yangu karibu.
Bwana nataka nyanya za 500 ndugu yangu.
Nyanya za 500. Sasa utachagua huku ni 300 500, kule ni 500. Sio na kazi ipi sasa?
Hapa. Hizi huku hizi eh.
Hizi huku Sawa.
Hizo ndo nzuri. Unajua zina mchuzi mwingi hizo.
Mchuzi ni kutokana na wewe jinsi unavyopika.
Sasa mapishi ya kiume kidogo waga. Si unajua si wanaume tukianza kupika pika. Masonsomolo nini, mambo kibao kibao. Ukianza kula mpaka unajilamba.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana.
Unajua sisi ni vijana, inabidi kuna njia nyingi za kutafuta. Si unaelewa ndugu yangu eh?
Sawa sawa.
Na unapokuwa unapika unaangalia kwamba unapika kwa aina gani.
Lakini wewe kama kijana mwenzangu inabidi nikusaidie.
Sawa kweli. Hii hapa bwana. Sawa.
Na kuongeza hii hapa.
Ah bwana, nyongeza za nini ndugu yangu? Hizi ndo faida hizi.
Eh?
Usijali bwana ndugu yangu.
Hapana, mimi nimekuongeza kama kijana mwenzangu ndugu yangu. Shida iko wapi bwana?
Ah, Mkulia bwana inatosha bwana. Nyongeza nini ndugu yangu bwana?
Utaki nyongeza?
Ah, zinatosha hizi ndugu yangu. Maana nimetaka tu hizi za 500 tatu zinanitosha.
Sawa, shauri yako mwenyewe.
Mimi nashukuru sana. Hizo ndo faida.
Kuna wengine lakini hizi nyongeza unazililia.
Ah, mimi sitaki nyongeza.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Asante.
Nashukuru sana. Asante sana.
Haya.
Karibu tena ndugu yangu.
Asante sana.
Haya, sawa sawa.
ALADIN. Naijua hiyo. Naona sasa ameanza kutufuata mpaka mtaani.
Masudi!
ALADIN! Njoo, njoo.
Vipi tena?
ALADIN. Unajua hii nyanya sio ya kawaida hii. Hawa ni wazee hawa. Bado wanaendelea kutusumbua. Yaani hawatuchoki tu. Kwa nini lakini?
Kwa hiyo unataka kuniambia hii nyanya hujaileta wewe hapa?
Mimi sijaleta. Ndio nimeingia sasa hivi hapa nikute hapo kwenye meza. Yaani bado inanichanganya.
Sasa hii nyanya lakini si ni tunda hii.
Ni tunda ndio.
Wakulungu wanaweza kuwa wameileta, wanataka hii tuile. Na sisi humu tuko wawili.
Eti eh?
Ni wapi?
Lakini sasa mimi nimeenda kwa Mkulia pale gengeni kununua nyanya. Sawa. Akaning'ang'aniza nyongeza. Ndio akanipa nyanya. Nyanya yenyewe nikakataa, ni kubwa, sio ya kawaida. Ananiambia chukua nyongeza. Unataka nyongeza? Naambia bwana mkubwa mimi sitaki nyongeza. Chukua nyongeza, ina maana hutaki. Nikaona hapa sio kweli, nikakataa.
Kwanza mtoto wa kiume kwa nini upewe nyongeza?
Si ndio hapo? Ananilazimisha kabisa, anataka nini bwana yule?
Ikawaje sasa?
Baada ya hapo natoka nakutana nayo njiani.
Nyanya hii?
Hiyo hiyo. Imesimama hivyo hivyo unavyoiona.
Ah. Kumbe hichi kifaa hiki.
Hawa wenyewe hawa.
Sasa Mkulia naye kwa nini anaanza kuuza genge wakati Wakulia wanauza mayai? Na uwezekano mkubwa sio Mkulia huyo.
Itakuwa
hapo kimechezeshwa chenchikota hawa wazee humu ndani.
Kuna michezo si ndio na baisikeli muda wote wanazunguka na mayai.
Sasa wale ni wenyewe. Sasa Mkulia gani anakupa nyanya jamani, nyanya nyongeza, nyanya nyongeza linakuwa hivi kubwa.
Si ndio hapo sasa.
Chips yenyewe ukiambiwa nyongeza unawekewa mbili.
Tena hata nyongeza usipoanza kwa mishikaki miwili na chombeza hakupi.
Sikiliza ndugu yangu. Vitu vingine tuviache kama vilivyo. Mimi njaa inaniuma hapa kinoma. Kuna vitu kibao vimenitokea. Hata nikisema nikuelezee havitotosha. Chukua hizo zagazaga, kazirekebishe, tutoe msosi, tule. Mambo mengine tuyazoee tu.
Au sio?
Ndio, au sio nini?
Poa. Hapa. Poa. Kwa makini bwana.
Ni kwa makini, usijali. Yaani mimi wasiwasi wangu hii nyanya ndio ikawa tunda, alafu ndio imewekwa katika bustani tunatakiwa sisi tule. Wasiwasi. Nani anaweza kawa hawa? Eh? Lakini hawa ndo alileta tunda. Ndo alikuja nayo. Na wewe bwana mdogo ndo umekuja nazo mwenye. Hiyo. Oya! Ishaondoka hiyo. Imeyeya.